Karibu mtazamaji wa televisheni ya taifa popote pale ulipo. Kipindi cha Kutoka Kanisani, kipindi kinachokuletea ibada ya misa takatifu kutoka moja ya makanisa ya Kikristo hapa nchini Tanzania. Leo tunasali na waumini wa kanisa Katoliki la Bikira Maria Mpalizo Mbinguni. Hii ni parokia Kibangu iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kihistoria, kanisa hili lilianzishwa mapema kabisa mnamo mwaka 1996 kikiwa kigango cha parokia Manzese, na baada ya mwaka mmoja kikawa kigango tena cha parokia ya Makuburi, na mnamo mwaka 2000 iliweza kuzaliwa parokia ya Bikira Maria Mpalizo Mbinguni Kibangu. Misa leo inaongozwa na paroko wa kanisa hili ambaye ni Father Brian Mkude. Kwaya ambayo itatumbuiza katika misa hii ni kwaya ya Mtakatifu Anyesi ya parokia hii. Kwa niaba ya mpiga picha Francis Libungo, mimi ni Festus Makerubi. Tunakukaribisha tusali pamoja na waumini wa kanisa hili. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wakristo wapendwa, Mama Kanisa leo anaadhimisha Dominika ya kwanza ya Majilio, mzunguko A wa mwaka wa Kanisa. Tumwombe basi Masia atakayekuja azaliwe ndani mwetu, abadilishe mwenendo wetu na hivi tuweze kuwa viumbe vipya. Pia katika misa hii tuwakumbuke marehemu Martin Charles Luumba, na pia tuunganike na Mkristo mmoja anayemuomba Mungu. Na sasa Wakristo wapendwa, kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, tujute makosa yetu na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Timiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ya kwamba Kristo atakapokuja tumlaki kwa matendo mema, atuweke kuume kwake, tustahili kupata ufalme wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku zote za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, Njoni, twende juu ya mlima kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Enyi wa nyumba wa Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Nalifurahi waliponiambia, na twendeni nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana, huko ndiko walikopanda makabila, makabila za Bwana. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafute mema.
Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakavyokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana Adamu yuaja. Hilo ndilo neno la Bwana.
Kristo, Kristo. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha Dominika hii ya kwanza ya Majilio, tulio wengi tunatambua Majilio ni kitu gani, lakini tunapaswa pia tujikumbushe au tunapaswa tujiulize, Mama Kanisa anatupatia mang'amuzi gani? Anatukumbusha nini katika kipindi hiki cha Majilio? Kati ya mengi ambayo Mama Kanisa anataka tuyazingatie na kuyafanyia kazi ni haya. Mosi, tunapaswa kuelewa kwamba Kristu au Masia atakayekuja ni mkombozi wetu. Na kitu kingine cha pili tunapaswa kuelewa tunapojiandaa kumpokea huyu Masia, tunapaswa kuelewa kuwa yeye ni mpatanishi wetu. Na lingine la mwisho ambalo tunapaswa au tunasisitizwa mara kwa mara katika masomo yetu katika kipindi hiki, yeye ni mwamuzi wetu. Ndugu zangu, tukianzia na la kwanza, tunaposema Kristu ni mkombozi wetu, maana yake nini? Kristu tunaona anakuja katika hali yetu, anakuja katika hali yetu, anakuja kutukomboa katika utu wetu. Katika sala ya kanuni ya imani tunasema akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, umwilisho. Kumbe Kristu anatukomboa katika hali hiyo, anajali na anainua utu wa mtu. Ndugu zangu, katika uhalisia wa kawaida, mara nyingi tunafikiri kwamba Kristu anakuja kutukomboa nje ya uhalisia wetu. Kristu anatukomboa vile tulivyo na sivyo tulivyo. Hili tunapaswa tulielewe. Ndio maana Kristu anachukua ubinadamu wetu. Tunapozungumza binadamu, ana mengi, ana mapungufu yake, ana kero zake, ana adha zake, ana mafanikio yake. Kumbe Kristu anakuja katika hali hizo ambazo mwanadamu anazibeba kila siku ya maisha yake hapa duniani. Hivi ndio maana tunasema yeye ni mkombozi wetu. Yeye ni mkombozi wetu, anakuja katika uhalisia wetu. Ndugu zangu, tumesikia katika somo la kwanza, pamoja na mengi ya uhalisia wetu katika madhaifu yetu, somo la kwanza Nabii Isaya anadhihirisha anaposema kwamba huyu Masia atakayekuja, wanatabiri kwamba yeye atabadilisha mapanga kuwa majembe, mikuki kuwa miundu. Kumbe tunaona anabadilisha zile hali za kukosa watu amani, watu kukosa utulivu. Penye mapanga, kwenye mikuki, amani haipo. Hapo ni vita, hapo ni wasiwasi, hapo ni adha za kila aina ambazo tunaweza tukazielewa. Hivi mwanadamu mara nyingi anaishi katika uhalisia huo wa kuwafanya wengine wakose amani, wengine wakose utulivu, kwamba yeye sasa ndiyo amani yake kuona wengine wanahangaika. Kumbe Kristo anakuja kubadilisha hali hiyo. Kristo anakuja kuonesha kwamba huo si uhalisia. Uhalisia halisi, mwanadamu anaumbwa ili aweze kuwa na amani na utulivu. Ndio maana tunasema Masia huyu anakuja kwetu, tumtayarishie mapito yake. Huyu Bwana Mfalme ni mkombozi wetu. Kumbe somo la kwanza linatudhihirishia hilo. Moja au sababu ambazo anakuja kutukomboa, ambazo mwanadamu anaziona ndizo zinamletea manufaa kwa hasara ya wengi. Ndugu zangu, pia tunasema huyu Kristo ni mpatanishi, ni mpatanishi wetu. Anakuja kutupatanisha sisi na Mungu. Yeye kuchukua hali yetu, anataka kutufanya tuwe karibu naye zaidi, anataka tupatane naye zaidi. Kumbe tunapatana naye katika kubadilisha mwenendo wetu, katika kujutia yale ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kinyume na uhalisia wa amani ya Kristo ambayo anatutayarishia na anakuja nayo siku ambapo anazaliwa. Hivi tunaona linajidhihirisha hilo katika somo la pili, Mtume Paulo kwa Warumi anaposema, sasa amkeni kutoka gizani, amkeni, muuvue utu wenu wa kale, muondokane na giza, mwenende na mwenendo mpya. Hivi ndugu zanguni, hapo Kristo anatutaka kutupatanisha na yeye, tubadilike. Kumbe tusirizike tukawa tunaimba vizuri, tunajiandaa vizuri katika kipindi hiki cha Majilio, atakapozaliwa tunabaki vile vile, hakuna mabadiliko yoyote. Vita ndani mwetu binafsi, vita na majirani wetu, vita na wenzetu tunaoishi nao, amani inakosekana, inakuwa haina amani. Na ndio maana tutaimba utukufu kwa Mungu juu na amani kwa aliowaridhia. Hivi kipindi hiki tufanyie kazi ndugu zangu, si kipindi cha kukaa kaa hivi bila kukifanyia kazi. Hivi hapo ndipo Kristu anatuonesha yeye ni vipi mpatanishi wetu, na tunasema pia yeye ni mwamuzi wetu. Ili najidhihirisha kabisa katika somo ambalo tumelisoma la Injili, anaposema kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Ndugu zangu, kwa neno mengine, Kristu anapokuwa yeye mwamuzi, anataka kutuambia kwamba sisi tuwajibikie yale tunayoyaishi. Tunapaswa kuwajibika. Kumbe ukombozi wake hauji bure bure, hauji bure bure. Lazima tuwajibikie, lazima tuufanyie kazi kama yeye alivyofanya kazi kuchukua ubinadamu wetu ndani ya umungu wake. Kumbe alifanyia kazi hiyo kuja kutukomboa, kuja kutupatanisha. Na hivi anakuwa mwamuzi baada ya kutupatia mambo yote ya kutusaidia sisi tuweze kuwa viumbe vingine kabisa na tuweze kuuvua utu wa kale, kama Mtume Paulo alivyosisitiza katika somo lake la pili kutoka kwa Warumi. Ndugu zangu, mara nyingi sisi binadamu hatupendi kuwajibika. Tunapenda mambo ya kuzuka zuka tu, mambo ya kuzuka, tukiamka tupate kile, kitokee hiki, kama mvua. Lakini kipindi hiki cha Majilio, Kristu anatufundisha kabisa ni kipindi cha kufanyia kazi, na si kipindi hichi ndiyo mwanadamu anapaswa awe vile. Hivi tunapoanza Majilio ndio tunaanza mwaka mpya wa kanisa. Pia tuanze na maisha mapya, maisha yenye uhalisia kama Kristu anavyotufundisha leo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu daima anatutaka tufanye hivyo, na watakatifu wengi wanatukumbusha hilo. Mtakatifu Agustino anasema, Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe hawezi kukukomboa wewe pasipo wewe kutaka. Kumbe utayari wako unahitajika ndugu yangu. Hivi ndugu zanguni, tumuombe basi Kristo katika Dominika hii ya kwanza ya Majilio na kipindi hiki chote cha Majilio, tuwe tayari kumtayarishia mapito yake, tuwe tayari kutambua kwamba yeye ni mkombozi wetu na mwamuzi wetu, na hivi tunapaswa kufanyia kazi hayo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
E Mungu Mwenyezi, utufumbulie macho tutambue na kwenda njia yako ya wokovu, e Bwana. E Mungu Mwenyezi, waongoze wakubwa wote wajiandae kutoa hesabu mbele ya Mungu kuhusu utawala wao siku hiyo ya Yesu atakapokuja, e Bwana. E Mungu Mwenyezi, wanadamu na kuamini kwamba Kristu atakuja tena siku ya mwisho kuwahukumu wazima na wafu, e Bwana. E Mwenyezi, waliojitenga na Mungu kwa udhaifu na tamaa ya mambo ya duniani wahimizwe kushiriki tena kulipokea neno la Mungu kwa amani, furaha na upendo, e Bwana. E Mungu Mwenyezi, marehemu wetu wapate msamaha wa Mungu ili nao washirikishwe katika ufalme wake, e Bwana.
Twakuomba, twakushukuru. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru wewe kwa kuja kwetu. Hayo ndio maombi ambayo tumekutolea asubuhi hii. Tuna mengi ambayo unatambua tunahitaji msaada wako, lakini tunasita kukueleza. Tunaomba upokee hayo yote kwa Kristo Bwana wetu.
Naam, mtazamaji wa televisheni ya taifa, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tunasali na waumini wa Kanisa Katoliki la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Hii ni parokia Kibangu iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Huu ni wakati ambapo waumini ndio wanajongea mbele huku altareni kutoa sadaka zao ili kumshukuru Mungu kwa nia mbalimbali, leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Majilio. Baada ya sadaka hii basi kutafuata sadaka ya misa takatifu ambapo damu na mwili wa Yesu itaweza kugeuzwa. Kwaya ya Mtakatifu Anyesi ya parokia hii inatumbuiza huku waumini wakitoa sadaka zao. Tuendelee kuwasikiliza wanaimbaji hawa na kushiriki pamoja nao katika ibada ya misa hii takatifu.
E Bwana, tunakuomba usipokee dhabihu tunazokutolea kutokana na mapaji yako. Umetujalia mapaji haya tuyatumie kwa ajili ya ibada hapa duniani, yatupatie tuzo la ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipokuja kwetu mara ya kwanza, alitimiza ahadi ya kale, akatufungulia njia ya wokovu wa milele. Sasa tunangojea kwa hamu siku ile atakapokuja mara ya pili katika utukufu wake. Tupewe mema tunayongojea, tukikesha kwa imani. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, Tukisema bila mwisho. Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu. Kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na uokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Methodi, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina, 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 amina. Sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu, jina lako litukuzwe, lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani ya Kristo. Tazama Bwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri ya wote walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Usistahili kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde hadi tufikie uzima wa milele.
Na mtazamaji wa televisheni ya taifa, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tunasali na waumini wa kanisa Katoliki la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Hii ni parokia Kibangu, na huu ni wakati muhimu kabisa ambapo waumini wanajongea mbele ya altare kumpokea Yesu Kristu Mwokozi akiwa hai kabisa mwili na damu yake, huku kwaya ya Mtakatifu Anyesi ikiendelea kutumbuiza. Ni kweli Bwana Yesu ameweza kuandaa karamu kubwa sana. Tuweze ukiwa hapo nyumbani, kama kupata nafasi ya kushiriki misa ya asubuhi, basi televisheni yako ya taifa imeweza kukuwezesha kusali na waumini wa parokia hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Kibangu jioni hii ya leo. Karibuni tuweze kumpokea Yesu Kristu mwili na damu yake.